Naam, karibu sana ndugu watazamaji wa UCRM. Hapa tupo tarafani Fizi ndani ya jiji la Baraka, na kama unavyoona niko na mtu muhimu sana katika huu mpango. Ametoka safari ndefu mpaka hapa ambapo amefika. Tutakwenda kuongea naye tumsikilize, labda tukuwa na mawili matamu hivi. Karibu sana UCRM.
Fanyia Mungu kazi kama
Watu wengi sasa hivi wanakuangalia, lakini wanajiuliza UCRM wakishamuona ni nani hasa?
Kwa majina naitwa Reverend Pastor Ilondo Dunia, naishi Amerika, Dallas, Texas.
ungalijua, usipoteze bure siku zako.
Umekuja UCRM, ni nini ambacho kilikumotivate mpaka ukajikuta uko Afrika kwa ajili ya UCRM?
Amka mapema sana
Nimekutaniwa, niko Bukavu kuja kupanda huduma kama hii ya Israel inaitwa the Heart and Ministry.
mchana kutwa, pia usiku wacha kazi itakwisha, pia usiku wacha
Leo tunaipanda hapa Bukavu, hapa Bukavu, nishike kituo cha UCRM. Na kwa kweli ileta zaidi sana kusikia wakati nimekutaniwa hapa, UCRM inafanyika hapa, inabidi niwe
Wewe ni mtumishi wa Mungu. Uliwahi kusikia pia habari za UCRM. Hebu kwanza tuzungumzie kwa kuhusiana na huduma yako.
fanyi
Unafanya huduma ya aina gani katika huduma?
Huduma yangu ni yenyewe tunayofanya kama hii tu, kuhamasisha, tunaleta watu pamoja. Sisi tunafanya kazi nyingi sana Amerika. Kwanza tulifurahia kazi hii Israel, yaani wanaleta watu wote pamoja kwa kuomba tena uamsho tulioupata mwaka wa 1661, tena ile uamsho ushuke tena. Tukaona basi sio mpaka hapa tu, hata kule Amerika tunahitaji hii, na tena tukijenga kilalo ya kazi hii na kupeleka Amerika inaleta urahisi sana kutoka hapa kuingia Amerika, kutoka Amerika kuingia hapa. Hii inaleta tena kurudishwa pamoja katika shirika la Israel.
Jana ulisema kwamba wewe ni kiongozi wa UCRM Amerika.
Mimi ni kiongozi wa Legacy Legacy Diaspora Council of America, na tunataka kufanya kazi hii hii tu ya kuleta watu pamoja kama Israel.
Yeah. Sasa watazamaji watapenda
Bwana Yesu asifiwe.
kujua mengi zaidi kulingana na jinsi hivi tukumbushane siku nyingi tunazungumzia habari ya Marekani.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa leo tunashukuru Mungu.
Marekani tumepata taarifa kwamba baadhi ya viongozi wa dini bado zile magomvi za vyeo za madaraka mpaka kule pia zinazidi kusambaa na mpaka kuna wengine pia wanafikia hatua ya kupoteza maisha.
Leo tunashukuru Mungu, tunaasiste tena kwa hii mkutano. Ni mapenzi ya Mungu, haiko ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Kwani sisi jinsi tulikuwa sikia tangia wakati ya mavoti, tulikuwa tunawaza hakutakuwa
Ukiwa kama mtumishi, hili swala mnalichukuliaje kule na mnafikiria nini ili kuweza kulimaliza?
Hiyo ni swali nzuri sana katika maisha yetu.
kitu, kila kitu tuliwaza vita itakuwa, kutakuwa hiki na hiki, lakini Mungu wa Israeli usiyepitiwa na kitu alituwezesha.
Hakuna vita bila ngambo mbili kusimama. Yesu msalabani alikuwa na nguvu za kupigana, lakini alikaa kimya.
Bwana apewe sifa.
Kimya yake ilileta ushindi.
Hii sereme watu wako naisikia saa vile ndoto, watu wengine wanaisikia saa vile mzaa.
Na hiyo ndio ujumbe napeleka kwa watumishi wetu. Mahali pote uendapo, shetani atamsha vurugo tu, na anapoamsha vurugo tu, wewe kama mtumishi wa Mungu, fanya nguvu zako zote, kaa kimya, usijibiane.
Saa yenyewe watu wanasema shukuru Mungu, shukuru Mungu wako ungali mzima. Wangapi wenyewe wanakufa na wewe uko mzima?
Kwa sababu huyu akisimama na huyu anasimama, ugomvi unaendelea.
Kisha tunasema sisi vite yetu ya kukuja hapa ni kusema tuko na walimu, tuko na wageni, tuko na wamama wa shujaa, tuko na watu wenyewe wanatumika mkila niveau, lakini wote wanakuya shuhudia Mungu, wanakia kubariki watu, wanakia kuoriente watu jinsi wanaweza tembea kwa kwenda mbinguni.
Lakini huyu akisimama na vita na wewe ukikosa jibu, ukikaa kimya kama Yesu alivyokaa kimya msalabani, akakosa kujibu, akashinda. Jibu kubwa ni kimya. Kwa kweli inaendelea, kwa kweli nataka ujumbe uendee watu wote kule, ni kwamba hakuna vita bila ngambo zote mbili kusimama. Na ndio maana Waefeso 6:12 nasema kwamba Wakristo tuvaeni silaha tupate kushindana na ila mbinu za mwovu shetani.
Bwana pesa. Amina. Sasa hawa watu wenyewe wako natufundisha njia ya kwenda mbinguni, kwa nini tusiwashukuru?
Ni lazima kila mahali mbinu za mwovu shetani zitafanya kazi, lakini azipate kupambana, haziwezi kupata kuendelea kama hakuna watu wakikaa kimya.
Tunapaswa tuwashukuru. Tuko na wamama wa shujaa wenyewe walijua shukurani iko. Hapana shukurani ya kusema banakwambia toka pale vya utoe, ndio shukurani.
Kama watu wakikaa, mimi nimesikia niko kiongozi, niko katika wale viongozi wa kwanza Amerika, wale wa kwanza wanaonijua Amerika wanajua, ninaitwa Reverend Pastor Ilondo Dunia.
Hapana haiyakuwa hiyo. Shukurani ni roho ya mtu kusema na shukuru kazi yenye mtu iko natumika. Amen.
Kanisani kwetu kulitokea vurugu kama hizo, watu waliinuka bila kusema kitu chochote, wakatoka kwenye kanisa wakaondoka.
Juu ya vile tutaita wamama wa responsable kila kitu. Sisi tuko wa responsable wa SSC, lakini kuko maeglise de reveil, kuko maeglise independante yenye wako na wa responsable wao.
Nilichokifanya wanajua kula Amerika, nilikaa kimya, na pale Texas kuna vurugu inaendelea, haikusimamisha mfumo kuendelea.
Tunaweza penda mama mwenye anasimamia eglise de reveil atie mkono juu.
Ukikaa kimya, kukaa kimya kwa Yesu hakukumzuia Yesu asiwe Mungu. Alikaa kimya msalabani na mpaka hivi leo nipo.
Hakuna hata mmoja mwenye anasimamia eglise de reveil, na sisi tuko mkutano wa reveil, haiko
Nimesema kwa watu wote wawe waangalifu sana. Wakati shetani anasimamisha vita mahali fulani, kaa kimya, ili katika mpira wanasema kazi yake.
mama independante hakuna mwenye anasimamia mama wa reveil.
Yaani anapiga goli huku, inawezekana mpira inaenda ngambo nyingine, shetani anaenda.
Kama uko kule ukuje huko.
Jibu kimya ni kukaa kimya.
Okay, asante sana. Hizi sauti ni sauti za background ambapo huduma bado ziko zinaendelea.
Mama independante iko hapa. Asante sana mama.
Kuna swali moja ambalo watu wengi watapenda pia kulijua.
Sasa kama tuko hapa, iko shukurani yetu juu ya wazee wetu wenyewe wanatumika kazi bila kuogopa jua, bila kuogopa matatizo ya njia,
Legacy tofauti na huduma ya kiroho inafikiria nini kwa ajili ya labda mayatima, wajane, wasiojiweza ambao wanaishi Afrika, na unajua shida ambazo wanapitia
Ndugu yangu, tunafika, tuko njiani katika hizo zote shirika zinasikia kwa Amerika za kiroho, Legacy ndio ilikuwa ya kwanza.
bila kuogopa chochote. Mungu awabariki. Sisi tuliona hapa waliita ngazi zote kuja kubariki. Waliita wapastor, wakaita
Lakini unajua maana ya legacy? Legacy ni tutafanya nini kisichoweza kusahaulika Amerika na Afrika.
wanabii mbele waliita watu wa siasa, wakaita wapastor, wakaita wanabii, wakaita wenye mimba na watoto, wakaita na watu wote.
Yaani nini duniani nzima tutafanya nini kisichoweza kusahaulika? Ni hapo ndio kwenye legacy. Legacy ni ufanye kitu iko kwa monima yenye watu wataona. Na nilikumbuka hiyo maneno kutoka kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walikaa
Lakini sisi tulikaza roho juu tuna saa zetu za kubarikiwa. Amen.
Amena.
katika nchi ya Egypto, hawakusahau kwao,
Mwanamke ni nini?
Jeshi kubwa.
walikumbuka kwao.
Mwanamke ni nini?
Na hivi naongea na wewe katika hiyo legacy, kuna
Jeshi kubwa.
Baba, utusamee kidogo.
wamoja mwezi wa 8 watakuwa hii mwezi wa 8 wa tariki 28 kuja kusaidia wanaopungukiwa na matatizo watu wanatukia.
Papa secretary ama mwenyeko na somo anaweza kutusomea Zaburi ya 68 mstari wa 11 hadi 12.
Kwa hiyo legacy inaweza kufanya kilalo, ile tunasema bridge ya hapa na Amerika kwenye mawazo na kwenye vifaa na kwenye vitu mbalimbali.
Atusomee kidogo haraka sana.
Wale wanaokuwa na matatizo wanayohangaika ni kusema kwamba Yesu mwenyewe alizidisha mikate 3 na samaki 2 watu 5,000. Huko mikate 3 na samaki 2. Tuombe pamoja, zikifika zikuwe nyingi, ili watu wote wale walengwa wapate kupokea kwa neema ya Yesu Kristo.
Amen.
Okay.
Zaburi
Una ujumbe gani wa mwisho ambao unaweza ukautoa kwa wote ambao wako na kuangalia sasa hivi wakiwa wako Afrika, Marekani na sehemu?
6:8. Bwana analitoa neno lake, wanawake
Ujumbe nao ni kusema kwamba tariki 28 ya mwezi huu wa 8 tunapokea mgeni kutoka hapa mwenye anaitwa
ni jeshi kubwa. Amen.
Amen.
Rehema Kilungu.
Endelea mpaka 12.
Huyu ni nabii anatumikia Mungu,
12.
Ndiyo.
anakuja kuangalia watu wake alipozaliwa, na anakuja kupanda hiyo huduma mahali hapa kwetu Kongo, huduma ya maombi pamoja, huduma kusaidia watu.
Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaaye nyumbani akawa nyara.
Kwa hiyo ningeomba sana watumishi wa
Amen.
Amen.
Mungu waombee, waiombee na nyinyi wote, zaidi sana wewe ndugu yangu,
Bwana ahimidiwe. Mwanaume anaweza akakimbie kila kitu, lakini wewe mwanamke mwenyewe unajilinda, uko kati ya nyumba, uko nguzo ya nyumba,
tunakuhitaji katika huduma hii, tushirikiane pamoja. Mwenyewe hawezi kuweza hiyo habari, najua kuwa lakini anaitwa mwende mwandike tu Rehema Kilundu.
unaweza kamata wayatima, unaweza kamata manyara na unakomalisha na mwanaume haiko.
Mkiandika Rehema Kilundu mtamuona ni binti mmoja anaimba na Deborah, anaimba na Michelle Makenga, ni mwimbaji na tena anafanya kazi ya huduma.
Amen. Njoo mwanamke.
Hiyo huduma ameshaifanya Nigeria, anaifanya Amerika, anaifanya South Africa.
Papa askofu iko, papa representant iko, ba honorable bako, ba mapastere, ba masurintendant bako, lakini kwa kazi au kazi hakuna mwanamke mwenye kuomba.
Ameamua kuja nyumbani, ataingia Bukavu, baadaye atafikia huko. Kwa hiyo watu wajiandae kupokea Rehema kuja katika kazi ya kusaidia watu kiroho na kimwili na kisaidia.
Amen.
Haya, tunashukuru sana na tutaonana pia wakati mwingine.
Mwanamke kama ajue kazi yake ndani ya nyumba, hakuna kitu yenye inaweza kuoka ndani ya nyumba.
Chao chao. Haya, kata.
Na Mungu.
President. Anatanda niko na vice president wa MM Mbondo Kinshasa.
Hiyo
Unazungumziaje ujumbe kwa president? Umeonaje?
Nafurahi sana, ni mara yangu ya kwanza kuparticipate mwelewe Kiswahili na kuingiza Kifaransa. Nafurahi sana, mara yangu ya kwanza kuingia na ifuataka kwenye YouTube sana, tunaona raha siku moja na mimi nitakuwa chini ya meza. Basi Mungu akasaidia, nimekuwa na nilifurahi sana, japokuwa kama nimefika mwisho kidogo, lakini nilifurahi sana.
Asante. Karibu tena. Ni kwamba mkutano huu umekuwa na baraka kubwa ya kipekee sana, na tumezoea mara kwa mara kuwa tunapata mahubiri na neno mbalimbali, lakini hapa niko na Monseigneur Lubonga ambaye pia ni president wa SEA ya ISRM.
Papa Mako.
Jambo.
Jambo sana.
Kupitia TV wengi wanakuangalia sasa hivi na wanataka kujua kidogo kuhusiana na huu mkutano, baraka zake. Umeonaje mkutano wa mwaka huu na mkutano ya miaka ambayo imepita?
Mungu anafanya mambo mapya kila wakati, na ni Mungu wa mambo mapya. Hatuwezi sema kama anabaki yule yule kila mwaka, kama vile anageuza majani, kama vile analeta mvua mpya. Kila mwaka inakuwa na baraka zake, na pia maneno ambayo yalituongoza katika huu mkutano yalikuwa ya kuomba mabadiliko.
Nchi yetu huu mwaka tumeamua kuondoa laana na kurudisha baraka. Kwa ajili ya hivi haingefanana na mikutano mingine, mkutano special, na tunaona kama Mungu amejitukuza. Sasa tunangojea matokeo.
Una ujumbe gani kwa watoto wa Israel ambao wako Fizi, Baraka, Uvira na dunia nzima?
Dunia mzima ni kusema Mungu yuko pale pale, yeye hageuki, mapenzi yake ni kutubariki, na wakati wote ambako tunakosa baraka ni kama tumeenda mbali na Mungu, lakini tukirudi kwa Mungu tunakuta yule yule Mungu wa baraka. Hivi ikiwa mwaka huu yeyote ambaye anajua kumwamini na mtu wa tarafa hii akimrudilia Mungu, baraka zake zitarudi, na ndio maombi yetu. Asante. Mungu awabariki.
Asante. Naam, oui, merci. Niko na maire de la ville adjointe, madame, ni mara ya kwanza kushiriki Ubembe Conference. Umeonaje Ubembe Conference?
Mkutano wa Ubembe Conference mwaka huu kuna kitu kidogo cha ambacho kimeongezeka, ni kusema kiu ya watu wa nchi kuja kutupatia nguvu za kiroho, kupatia Kongo nguvu za kiroho, kuwaongezea, imeonekana. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo nimeona ambacho upekee tumeona kwa mkutano. Asante.
Una kauli gani kwa wakaaji wa Baraka sasa?
Wakaaji wa Baraka nimeona kama wamepungukiwa muda wa kuja. Ingekuwa vizuri kwa mkutano mwaka kesho waongezeke mara tena, kwani hapa tunatafuta amani ya nchi na nchi, amani ya nchi inalelewa ndio na serikali, lakini serikali yenyewe iwezi kuweza lolote, inaomba mkono wa Mungu.
Asante. Na honorable député national Nyamanyoko professeur naye pia aliweza kushiriki katika huu mkutano.
Jambo jambo. Jambo jambo. Habari gani?
Tuko na honorable naye kwenye huu mkutano, umeshiriki Ubembe Conference, umeionaje Ubembe Conference?
Nimeshiriki Ubembe Conference siku mbili za mwisho mwisho. Mwanzo sikuwa pale juu nilikuwa na kazi nyingi njia ya siasa, na nimeshiriki hizo siku mbili za mwisho. Niona kama ni baraka kubwa. Baraka namna gani? Donc makanisa mbalimbali ya kutoka huko na huko, communauté mbalimbali zinajiunga kusudi washerekee hiyo Ubembe Conference pamoja. Na wakati watu wanakuwa pamoja inakuwa nguvu sana. Sasa ni lazima jinsi watu wako pamoja, tukuwe na vision moja na vision zaidi sana ya kugeuza tarafa letu. Wanasema injili isukumwe mbele, injili haitasukumwa na kinywa tu. Injili ni lazima isukumwe na vijana wanaojitoa, isukumwe vile vile na moyen, paske bila pesa hautasafiri. Ni lazima ile vile vile watu wajue, isiwe tu kutoa, me wafundishe watu vile vile namna gani tutapata pesa za kutoa, kwani mara mingi watoshe sadaka, watoshe sadaka. Mimi sasa sadaka inafaa kufundisha watu sadaka zinapatikanaka hivi na hivi na hivi na hivi. Na ndio tulisema jana, ile miradi ni ya lazima. Wakati wanakuwa na miradi pale, tunaweza kuwa tena siku moja tunafanya ile wanasema exchange d'experience juu ya miradi, na ile ndio itabadilisha mwingine yetu. Hiyo ndio niweza sema ilikuwa mzuri sana, lakini ni lazima tukazie.
Nashukuru sana honorable.
Asante sana bwana journalist, ubarikiwe.
Na niko na madame Mama Mire, amekuwa ni mtu muhimu sana. Madame Mire ni mtu muhimu sana katika Ubembe Conference. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, ameanza na bado anaendelea. Unaonaje Ubembe Conference ya mwaka huu na miaka ya nyuma?
Antuka mi naweza kusema kila mwaka iko na mapya. Mungu anaandaa hii mwaka, kila mwaka iko na matokeo yake, na hii nayo tumebarikiwa sana tena zaidi zaidi zaidi. Hiyo ndio naweza nikasema.
Asante sana. Karibu tena.
Asante, Mungu awabariki.
Okay, naam.
Sage visionnaire bi.
Tutakuwa tuna watu wengi ambao tunaweza kuzungumza nao. Asiye
Sana.
Hapa ni kwetu.
Ndio kule wanasema Oh, basi.
Haya, twende kazi. Niko na mratibu msaidizi wa UCRM, Bwana Biaombe, na imekuwa ni safari ndefu tukiwa tumeanza na mpaka leo tunakwenda kuhitimisha. Sijui mkutano umeuonaje na una kauli gani ambayo unaweza kuongea na watu ambao wako wanaangalia kupitia YouTube channel ya Ubembe Conference pia na media zingine?
Cha kwanza nisema asante sana waandishi kwa kutupa nafasi hii ili tuweze kuongea kidogo kuhusu mkutano wetu. Ni kweli kwamba mkutano huu ulikuwa ulitarajia labda hautakuwa vizuri sana, kusema na hali ya udhaifu na wengine wameanza kurudi nyuma, lakini mkutano ulikuja ukatokea na kishindo kikubwa na neema ya kipekee ambayo tuliona Mungu alitenda mambo makubwa sana, na hata kila mtu ameona kwamba mkutano huu una utofauti sana na mikutano kadhaa mingine imepita hapo nyuma. Maana watu walikaa asubuhi mpaka jioni saa 12, hakuna mtu kutaka kutamani kutoka mkutanoni, hakuna mtu wa kusikia njaa, hakuna mtu wa kusimama, kila mtu alitamani waendelee hata tulale mkutanoni tukisikiliza neno la Mungu. Na hii ilikuwa jambo la kipekee ambalo alikatikia siku moja tu, hata fikiria hata leo sasa hivi ndio watu wamemaliza, lakini bado watu wanatamani wakae. Ilikuwa jambo la kipekee na imekuwa neema ya kitofauti sana. Mungu alijifunua sana na ametenda mambo mengi makubwa tofauti kabisa na watu waliotarajia.
Kwa maana hiyo tutegemee sasa mwaka kesho itakuwa ni kubwa kuliko hapa, ama nini ambacho unafikiria kinaweza kuwa na tofauti mwaka kesho?
Mwaka kesho nina imani kadiri jinsi watu waliamua kumrudilia Bwana, mwaka kesho utakuwa tofauti sana, utakuwa na nguvu kuzidi hapa, kwa sababu watu watamjia Bwana kwa nguvu kadiri kufanya hatua hapa, na hatua itaendelea kuwa. Maana hata wengine waliorudi nyuma nao watakuja tena na kazi itasonga mbele. Mungu awabariki sana. Hata tunitoe wito kwa wapendwa walio Ulaya, Australia, Marekani, bado wewe bado nalala huku mambo yanapita. Njoo usipitwe na wakati, Bwana anatenda makuu. Tuko Mission Nkoko hapa, tunakuja kushota baraka na tunaenda nazo, na wewe njoo ushote baraka ukaende nazo. Neema ya Bwana ingali tele. Tunawaalika wote, karibu na Mungu awabariki. Asante.